Haiwezekani tukakaa hapa tunazungumza kitu hicho hicho, hakuna mtu ambaye anaonyesha kwamba anajali tunachozungumza. Mkuu wa wilaya, tarehe uliyotangaza itabakia hiyo hiyo. Hapa nipatie orodha ya watendaji wote ambao wameshindwa kusimamia majukumu yao katika kata zao na mitaa yao. Na hii naisema si kwa manispaa ya Tabora tu, mkoa mzima wa Tabora. Na katibu tawala, niletee orodha ya watu wote ambao wanakataa kusimamia maelekezo ya serikali. Niletee majina yao hapa. Hao wote ambao wameshindwa out, wanaondoka. Ameshindwa kusimamia mazingira, hana nafasi, out, anaondoka. Muondoe haraka sana, hatufai, hatufai, hawezi kusimamia majukumu yake. Wako watu wanatembea na PhD hapa, wako mtaani hapa, wanataka kazi hapa, alafu tunabaki hapa tunabembeleza watu. Basi uendelee kuwaruhusu tu wavunje miti, wasipande, mpande kidogo tu. Nani anafanya kazi? Nani anafanya kazi? Kiongozi aliyekuja hapa na ambaye tumeweka katika nafasi yake, ambaye hawezi kusimamia mazingira, hatufai hata kidogo. Katibu tawala, anza kukamata kalamu hapa. Tukienda kuna miti tumepata hapa milioni 10.5, mingine iko kwenye msitu imekaa pale. Hakuna barabara, hakuna bustani isiyopita kwenye kata, kwenye mtaa, kwenye kijiji. Katika kijiji kuna watu 25 wako wa viti maalum wa Majani Kaando na mambo 8 wako pale kwenye kijiji, wamekaa pale, hawawezi kusimamia mazingira, wanaacha moto unawashwa, wanachoma msitu, wamekaa. Msuza, asante kwa ufafanuzi uliofanya hapa. Mtusikilize vizuri. Mtendaji wa kata aliyeko kwenye payroll, mtendaji wa mtaa aliyeko kwenye payroll, mtendaji wetu wa kijiji aliyeko katika payroll, kama hatafanya kama ilivyoelekezwa hapa, muondoeni, aondoke haraka sana. Nileteni orodha ya watu wote, mkipita nikagua, umekuta miti iko kwenye msitu. Mkurugenzi mtendaji, unakaa na watu wa namna hiyo kwa ajili ya nini? Wanatusaidia nini? Siku ya leo lazima uondoke hapa kama ni mtendaji, uitumie kama kanuni yako ya mwaka mzima. Nje ya haya yalizungumzwa hapa, hakupo, upo, ndio msimamo. Anayetaka kazi aje, asiyetaka kazi out. Hatuna maneno tena. Napita mimi Kanyenye, nikipita Kanyenye nikakuta miti iko kwenye msitu, nikikuta kuna gaps, hujarudishia. Nikikuta watu wanapanda bila kutumia samadi, nikikuta hapa mimi watu wanachoma moto, watu wa kwangu mimi ni watendaji walioko katika payroll ya serikali. Niko agiza la serikali hapa. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tulimwona akibeba makoleo akiwaongoza Watanzania pale kivukoni pale karibu na Ikulu, akatuelekeza kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi tuwe tunafanya usafi katika maeneo yetu. Jambo hili halifanyiki, watu wanangoja mpaka mkuu wa mkoa aje ndio watu wanaanza kuhangaika pale. Nitasimama katika nafasi yangu. Ezra mlango wa 10 mstari wa 4 inasema, inuka ukaitende kazi hiyo, kwa sababu kazi hiyo inakuhusu, na tena uwe na moyo mkuu. Mwisho. Ndio maneno alisema. Yaani wewe kutoka hapa ukiuliza mkuu wa mkoa na maaskofu na shehe wamesema nini, waambie wametuambia tukae chonjo. Ndio statement yetu hapo, ndio kaa chonjo. Mtendaji ambaye hutakwenda kufanya kama ilivyosema hapa na kama ilivyoelekezwa hapa, hakupo. Mwezi ujao hutapata mshahara, utarudi nyumbani ukamwona mama watoto au baba watoto, mwambie yamenishinda, mwambie yamenishinda. Sana mnisamehe, sauti hii ni msisitizo tu. Hapa tutashuka na watendaji jumla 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 jumla. Kiwango cha nguvu kitakachotumika kitategemeana na kiwango cha kurupushaji. Kurupushaji ikiwa kubwa na nguvu itakuwa kubwa. Mwisho. Ndio msimamo tunaokwenda nao hapa. Hakuna kubembelezana, hakuna asiyeweza kusimamia mazingira katika mkoa wa Tabora. Hatufai, hatufai. Baba, nilikuja hapa, nilikuwa asali hapa, nilikuwa napata tani 570. Kwa jambo hili hili tunalozungumza imeshuka mpaka 270 tani.
Inauzwa shilingi 60,000. Ndoo ile ya lita 20 maana yake ni shilingi 60,000 zidisha mara nne, 240,000. Utajiri mkubwa kama huo uko wapi? Sheikh Makumbi, hiyo Kanani inayozungumzwa hapa iko hapa Tabora.